Kilimo Hai. Sisi ni wanakikundi cha maendeleo kutoka Towelo. Leo tunaandaa jinsi ya kufundisha mboji.
Hii ni mbolea ya samadi, na mbolea hii ni kwa ajili ya kutengeneza mboji, na mbolea hii ina virutubisho ambavyo vinaweza vikazalisha vijidudu ambavyo ni rahisi kumeng'enya meng'enya ule yale majani, na inafanyisha kwamba vile virutubisho vinameng'enya meng'enya na kuweza kuiva kwa haraka. Na hii mbolea ya samadi kuna kitu ambayo inaitwa potassium, na pia kwamba mkulima yeyote unaweza ukatengeneza mboji, sio lazima kwamba upate hii mbolea ya samadi. Unaweza ukapata, kwa mfano kuna mimea ambayo inayokuzunguka katika maeneo yako, kwa mfano gliricidia au mdugutu au tisonia, au majani ambapo magugu yale mateke, unatengeneza tu mbolea na nayo pia ni nzuri na inafanya kazi vizuri kwa kumeesha ile mimea. Lakini wengi mpaka wanasema kwamba mpaka uwe na mboji, yani samadi ya ng'ombe au samadi ya kinyesi ya mnyama wowote. Sio lazima, isipokuwa tu kwamba mimea yote ambayo inakuzunguka basi unaweza ukatengeneza mboji na ukapandia mmea ikasaidia vizuri. Sasa nachukua hii samadi kutengeneza mboji, na wadudu ambao wanaoweza kutengeneza mbolea ni mmojawapo. Kwa mfano, huyu ni mdudu ambaye aliyotokana na uozeo wa hii mbolea. Kwa Kiswahili cha kawaida wanaitwa finzi. Hawa ni rahisi sana kumeng'enya majani ambao unayochanganya na samadi na kuoza kwa haraka. Hawa ni wadudu ambao hawana athari yoyote, ni wadudu ambao wenye manufaa. Sasa naelekea bustani kwa ajili ya kutengeneza mboji. Na katika namna ya kutengeneza mboji, huu ni mmea mmojawapo ambao unaitwa Tisonia, ambao ni sehemu ambayo kutengeneza mboji. Na huu mmea huwa tumepanda katika shamba na huwa tunavuna hapa shambani kwa ajili ya kupata urahisi wa kupata huu mmea. Na huu mmea unaitwa mdugutu. Huu pia ni sehemu ambayo ya kutengeneza mboji. Hili ni jivu. Jivu hili ni sehemu ambayo unaweza kutumia kwa kutengeneza mboji. Na hili tuna na madini ya calcium. Na huu ni mmea ambao unaitwa Gliricidia. Huu ni mmea special nao kwa ajili ya kutengeneza mboji. Hii ni mimea jamii ya mikunde ambayo inaitwa mkuna. Pia hii inasaidia pia kwa kutengeneza mboji, na hii hupatikana kitu ambacho inaitwa nitrogen. Na pia kuna mmea jamii ya migugu miteke ambayo hii pia ni sehemu ambayo ya kutengeneza mboji. Ni mmea jamii ya mikunde ambayo inaitwa Desmodium. Mmea huu pia una madini inaitwa, tunapata nitrogen, na hii ni inaweza kutengeneza mboji.
Hapa tuna majani yetu makavu, na haya majani makavu ndiyo tunaotengenezea mbolea ya mboji.
Huu ni udongo wetu tunaotengenezea mbolea yetu ya mboji. Huu udongo unatoka sehemu hapa kwenye bustani yetu, ambao kwenye vichaka vichaka vyetu ambao viliokuwa kwenye bustani yetu, na ni udongo huu uliosagika ambao ndio maana tunauita wenye mbolea huu. Huu unarutubisha sana tukichanganya mboji, majani mabichi, majani makavu, majivu pamoja na majani kama tisonia au mwalizeti poli. Wakati tukichanganya hapo tunapata mboji nzuri ya kupandia.
Katika kilimo hai kunahitajika uwe mbunifu. Ina maana unapotengeneza hii mbolea ya mboji Unaangalia na mazingira yako jinsi yalivyo. Unaweza ukawa una tisonia, una mdugutu, unaweza ukatumia majani mabichi yoyote, lakini ni majani ambayo unaangalia majani yenye sifa ya kuoza haraka sana. Unaweza ukatumia majani ya maharage, mikunde na kadhalika. Kwa hiyo huwezi ukapata shida useme kwa sababu sina tisonia, sina mdugutu nitatengenezaje? Hii kwa kilimo hai inawezekana kwa sababu inahitajika uwe mbunifu. Hapa sasa tunaanza kukatakata majani yetu kwa ajili ya kutengeneza mboji. Na hii tunakata ili kurahisisha kazi wakati wa kuigeuza mbolea yetu. Kwa hiyo hapa ndio tunaandaa hapa. Na huu hapa mmea wetu ni jamii ya mdugutu, pia ni majani yenye sifa ya kuoza haraka sana. Na haya hapa ni jamii ya mkuna. Pia haya majani yana sifa ya kugeuza udongo. Yaani kama udongo wako umekufa kwenye shamba, unapopanda hii, udongo unarudi mara moja. Na hii hapa ni jamii ya majani inaitwa Desmodia. Hii yote imeingia kwenye mchanganyiko wetu wa mboji.
Haya ni majani yetu makavu ambapo haya tunayakatakata kwa ajili ya kuchanganya na majani mengine yaliyokuwepo katika bustani yetu hii tuliyoandaa hapa kwa ajili ya utengenezaji wa mboji. Na tunayakatakata hivi ili yawe madogo madogo kwa ajili ya kuhusu uozaji, ambapo inaoza haraka sana yakiwa madogo madogo. Hapa ni tayari. Sasa tunakuja kuchanganya na sample zingine zote zilizokuwepo na kutengeneza inakuwa mboji safi kabisa ya kupandia shambani.
Baada ya kumwaga haya maji, utachukua jivu lako na kuanza kunyunyiza nyunyiza sehemu ile ambayo ulo nyunyiza maji. Na baada ya hapo, kitu ambacho kinachofuata, tunachukua manyasi makavu na kuweka juu ya yale majivu tulioweza kunyunyiza sehemu ambayo tunayotaka kuandaa mboji, kwa ajili ya kuweza kuoza haraka hapa chini. Na hapa tumeshaweza kuweka ni namna ya kuandaa mboji, tumeweka nyasi kavu. Na kawaida kwamba nyasi kavu kutoka ule ujazo wake uwe karibuni sentimita 30. Tunaweka hizi nyasi kavu ili hewa ipate kupenya vizuri, maana kuna wale wadudu ambao wanaweza kumeng'enya meng'enya ili wapate ile hewa.
Hatua inayofuatia, naanza kuweka majani mabichi kwenye mboji kwa ajili ya kuongeza ukijani kwenye mboji yetu. Na haya majani mabichi yanasaidia kuoza na majani makavu kwa ajili ya kutengeneza mbolea yetu ya mboji. Lazima upate majani ya kijani kwa ajili yana virutubisho. Hii ni mchanganyiko wa majani yetu ya ukijani hapa. Hapa ndio nishaweka majani yangu ya kijani. Sasa inakuja hatua nyingine. Hatua inayofuatilia hapa, tunachukua mbolea ya samadi. Haijalishi japo hata kama ya ng'ombe, ya kuku, inasaidia. Hii ndio mbolea yetu ya samadi ya ng'ombe na mbolea ya asili, hiyo haitumii kemikali wala nini. Mifugo yetu tunatumia.
Wakati unapoweka mbolea yako ya samadi lazima utandaze yale majani mabichi yote yasionekane, kwa sababu hii mbolea inaingiza joto kwenye majani ya ukijani. Hatua yetu ya mwisho, wakati wa kutengeneza mboji, tunachukua udongo wenye rutuba tunaweka juu ya mbolea ya samadi. Tunaweka huu udongo kwa ajili ya kusaidiana hii mbolea pamoja na majani ya ukijani, majani makavu pamoja na majivu kuivisha. Tuna hii kama ni mfano, yani tunafunika hapa hewa isitoke, manake hewa ndio inaofanya mbolea yetu iweze kuiva.
Na hatua inayofuata ni majivu sasa. Nyunyizia tena majivu juu.
Hatua inayofuata tunaendelea tena na zoezi letu la kuweka majani makavu. Yaani hapa tunaanza layer nyingine. Kama tulivyosema awali, haya ni majani yetu mabichi yenye mchanganyiko wa aina karibu 3 au 4. Pia ni majani yenye sifa ya kuoza haraka sana, kwa ajili ya kuozesha mbolea yetu kwa haraka. Hapa tunaweka mbolea, bado tunaendelea na layer yetu. Pia tunaendelea na zoezi letu la udongo. Pia tunaendelea na zoezi letu la maji. Naweka maji ili kufanya mbolea yetu ioze vizuri. Baada ya maji inafuatilia jivu. Na baada ya hapo, ndugu watazamaji, tunaendelea na zoezi letu la majani makavu, yani tunaanza layer nyingine. Sasa baada ya hapo unaendelea na mpangilio wako huu, layer ya kwanza, layer ya pili, layer ya tatu, unahakikisha hadi matirio yako yameisha. Na mwishoni wa kumaliza hii mbolea kuna kitu tunaita kipima joto. Unachukua ule mti unapiga kati. Ule mti unakufanya kwamba kila baada ya siku 5 unakuja kupima kipima joto, je, uone mbolea yako imeiva au vipi? Kama imeiva, unaona dalili ya ule mti unakuwa na joto sana, unajua hapa mbolea yako imekubali. Asante.
Na huu mti ndio unakuwa kama ni kipima joto chetu, na huu ndio utakaotujulisha kwamba mbolea yetu inawiva au bado. Na huu mti tutakuwa tunakuja kukagua kwamba mbolea yetu kama inaiva kwa muda wa siku 5. Na hii mbolea tutakuwa tunapindua kila baada ya siku 7, na tutageuza, tutapindua mara 3, na itakapofika kwa muda wa siku 21 tayari mbolea itakuwa imewiva na tayari kwa matumizi. Utakapokuja kuangalia kama mbolea yako inawiva, basi ni muhimu utakuwa unachomoa, utakuwa unashika, unaangalia. Mti huu utakuwa na joto mpaka utakuwa na ukungu ukungu fulani mweupe mweupe. Hapo ndio utakapoona kwamba mbolea yako inawiva. Baada ya hapo unarudisha tena, na baada ya siku 5 tena unakuja kuangalia, na baada ya siku 7 unapindua, unachukua layer ya juu unarudisha upande wa pili. Sasa ile layer ya chini itakuwa juu, na baada ya hapo tayari baada ya siku 21 mbolea itakuwa imekamilika. Sasa tunafunika majani. Lengo ni kwamba inaweza ikapiga mvua isiongeze maji tena kwa wingi, kwa sababu tumeweka maji ya kutosha Na maji yatakapozidi kulingana na ile mvua itakayopiga, mbolea yetu itakuwa haiwivi na si bora tena. Sababu ya kuweka mawe, tunaweka mawe ili upepo usiweze kuhamisha kwa urahisi haya majani. Kwa zoezi letu la utengenezaji wa mboji kwa sasa tumemaliza. Sasa tunazungumzia faida ya mboji. Faida ya mboji kwanza ni kupunguza gharama kwa mkulima mdogo. Mbolea za kemikali ni si chini ya shilingi 70,000 mpaka 80,000. Lakini utakapotengeneza mbolea kama hii utaokoa hizo fedha. Na mbili, faida ya mbolea ya mboji. Faida ya mbolea ya mboji ni sehemu ambayo ya kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na faida inayofuata, hii mbolea ya mboji inafanya kwamba wale wadudu hai ambao wadudu wenye manufaa walioko katika ardhi waendelee kuwa na maisha marefu na kuweza kutunza ule mmea ambapo mkulima amepanda. Na hizi mbolea za kemikali, kwamba utakapotumia mbolea za kemikali ile ni sumu kwenye ardhi, kwa sababu ile mbolea ina sumu, inaangamiza wale wadudu ambao wenye manufaa wanaoweza kutunza na kukuza ule mmea. Kwa hiyo na faida nyingine ni kwamba tunaweza kutunza afya zetu kwa njia hii, hata kwa jamii nyingine pia tunatunza, kwa sababu utakapotumia mbolea hii kwanza tutatunza afya za watu wengine na pia tutatunza afya za familia zetu, na maisha yetu yatakuwa yanakuwa marefu na hata magonjwa yatakuwa yanapungua.
Mimi ni mama, naelezea faida ya mboji na hasara za kemikali. Faida ya mboji, moja, kwanza, hata kama una watoto wako sita, kwa sababu mboji unatengeneza mwenyewe, unaweza kuwapeleka shule na ukawalipia gharama ya shule vizuri sana. Ya pili, watoto hata kama yani wanaenda shule, hela ya shule utaweza kuwapa kutokana nini, umepunguza ile kununua kemikali. Kemikali ina gharama kubwa, lakini mboji ukitengeneza mwenyewe unapunguza gharama kwa watoto. Watoto kwa hii mboji wanapata mavazi mazuri, afya njema, matunzo mazuri. Pia vile vile ile chakula wanayokula ya kutengeneza mbolea ya mboji ni salama kuliko ya mbolea ya kemikali. Kwa kweli kemikali kwa sisi wakulima wadogo wadogo tuepukane nayo. Sasa hivi tushike hii mboji kama ni teknolojia ambayo mpya ya kulinda afya zetu. Pia hii mboji mashambani, hii mboji inatusaidia. Ukichimba terasi zako kama hizo, ukiweka mboji, kwa mwaka wa kwanza unapandia mboji, mwaka wa pili hata ukikosa mboji utaweza kuvuna mavuno yako safi ambayo yenye kukamilika. Kutokana hii mboji haiwezi kuhama kwenye terasi kwa miaka mingi, kwa sababu hata ikija mvua terasi kwanza hiyo inahifadhi mazingira, pamoja na hii mbolea pia inahifadhi mazingira. Kwa kweli jamani, sisi wakulima wadogo wadogo kwa uwezo wetu huu tuepukane sana na mbolea ya dukani, sijui madawa ya dukani, tunaathirika jamani. Lakini tukitumia hii kwa kweli afya itakuwa safi kwa sisi Watanzania pamoja na Waraji pamoja na wengine ambao wanaokuja hapa kututembelea nchi yetu ya Tanzania kutokana ya mazingira yetu tukiyaweka safi.